Tunamaliza na hili hapa. Tumpe pongezi Zailisa bwana.
Ya kuolewa.
Hey.
Ndoa nne.
Ni kawaida, si mtoto wa kike yule afu Muislamu.
Ndoa nne, pongezi.
Eh.
Mtoto wa kike umri mdogo, miaka 20 plus, una ndoa nne.
Hazini.
Tumpe pongezi.
Hazini lakini.
Ah, nyinyi toeni pongezi nyinyi, sio mimi Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi subiri.
Ndoa nne ukiwa hata miaka 30 hujafikisha una ndoa nne.
Tena hii sasa hivi nasikia kaolewa mke wa pili kwa mujibu wa watu sasa inasemekana.
Oh, haya unaona.
Sio mimi.
Haya unaona. Unaona?
Lakini kiredio nani hazini yule Zailisa.
Wewe jiulize, ndoa nne kuna shida gani? Mtoto mdogo. Mimi naona Zailisa miaka 30 bado. Zailisa miaka 30 bado. Miaka ukisikia unajua mtu kama vile kwa umri wa Kajala, Wema Sepetu, wakina Aunty Ezekiel, wakina Uwoya, wale kwa umri wao ukisikia wameingia kwenye ndoa nne ushangai. Age inaruhusu miaka 20 na how come una ndoa nne?
Lakini si bora yuko kwenye ndoa hazini.
Hakuna cha ubora hapo. There is something wrong. Kwa nini wewe ndoa zote nne na hujakaa? There is something wrong. Kwa hiyo kabla ya kujump kwenye ndoa nyingine, you have to watch your back.
Kama Numbers 24.
Angalia. Yes. Angalia wewe ni kitu gani kimekupelekea mpaka hizo ndoa zote hazijakaa. Chunguza. Lazima wewe utakuwa pamoja labda na wanaume aliokuwa nao, labda wana kasoro zao, na yeye lazima atakuwa na kasoro zake.
Kwa maana
Yes. Tunasema hivi, ndoa ni uvumilivu. Hakuna mwanaume utakayemkuta yuko clean, na wala hakuna mwanamke utakayemkuta yuko clean.
Sasa
Ukiona watu wamedumu katika ndoa, sio kwamba hawafanyiani makosa, sio kwamba hawakoseani, sio kwamba hawafumaniani, sio kwamba hawana matukio kwenye ndoa yao au hawana vurugu. Wana vurugu.
Tena unaweza kukuta zikawa kubwa kuliko.
Yes, lakini mmoja huwa anakubali kujishusha.
Sasa
Lakini huwa wanagombana, after ugomvi wanakaa chini, wanadiscuss, wanayamaliza wao wenyewe. Sasa mpaka unafika ndoa ya nne, manake kwanza wewe uvumilivu huna. Hilo that's number one. Uvumilivu huna. Ndoa nne, yani hawa wanaume wote walikuwa na kasoro ambazo wewe huwezi kuzivumilia.
Ni aibu.
Haiwezekani. Sasa kama hawa wanaume wote walikuwa na kasoro ambazo wewe huwezi kuzivumilia, ni mwanaume gani wewe utamvumilia?
Hapo sasa.
Of course wanaume tabia zetu zinafanana kama ambavyo wanawake tabia zao zinafanana. Tutatofautiana kwenye asilimia tu, kwamba huyu ana asilimia 70, huyu 50, huyu 60, lakini wanaume tabia zetu zinafanana, wanawake tabia zao zinafanana. So ni swala la kumjua mwenzio, ujue kasoro zake, ujue kasumba zake, ujaribu kuvumilia zile changamoto zake.
Okay.
Kwanza uangalie zile ambazo unaweza kuzitatua, kwa sababu wajibu wa kumbadilisha mwanamke au wa kumbadilisha mwanaume ni wajibu wako wewe mwanaume na ni wajibu wako wewe mwanamke.
Okay.
Kumbadilisha mwanamke wako changamoto alizokuwa nazo ni wajibu wako. Kwa hiyo kwanza uangalie huyu mwanaume ana changamoto gani au huyu mwanamke ana changamoto gani.
Okay.
Then uangalie kama ana changamoto 10, uangalie katika hizi 10 zipi naweza kuzipunguza, zipi siwezi.
Zipi siwezi,
Zile unazoweza kuzipunguza zipunguze, alafu hizi ambazo huwezi zivumilie.
Zile ambazo zivumilie.
Kawaida binadamu hata akiwa jambazi ataiba, kuna muda utafika
Ataacha.
Tumeona majambazi wangapi wamefanya ujambazi, wamefanya umafia, lakini end of the day wanaacha, wanakuwa wako clean, wanarudi mtaani, wanaomba radhi, wanaomba radhi kwa Mwenyezi Mungu na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hakuna mwenye kasumba mbaya isiyoisha, hayupo. Kwa hiyo Zailisa ni wazi hana uvumilivu, yani uvumilivu kwake ni zero.
Ni zero. Tunampa miaka mingapi kwenye hii ndoa ya nne?
Mpe muda mfupi, kwa sababu sidhani kama kuna ndoa amefikisha miaka 2.
Okay.
Sidhani hizi ndoa zilizopita zote, sidhani kama kuna ndoa amefikisha miaka 2, sidhani, I'm not sure, sidhani.
Miwili. Okay.
So mpe mwaka mmoja, miaka 2, kwishne.
Sawa.
Hatumwombei, si tunamwombea adumu katika hii ndoa yake ya nne, ili tusije tukasikia tena ameingia kwenye ndoa ya tano.
Ndio. Ya tano, ndio.
Tunamwombea hivyo, na ndio dua letu. Lakini je, Ataweza kuvumilia changamoto za huyu mwanaume mpya? That's the question.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Shukrani sana.